Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo vipi mtazamaji wa Mwendokasi TV? Shukrani sana kwa kuendelea kutufuatilia and shout out kwa ambao umeendelea kudropisha comment yako katika story mbalimbali ambazo zimepita huko nyuma. Karibu tena kwa mara nyingine, na nimekuletea story ambayo inamhusu Konki Konki Master Konki Fire The Mambas Dudu Baya. Jamani, Dudu Baya bado anaendelea kutinginya na mambo huko. Mimi sijui ni kwa nini sasa battle limehamia upande mwingine, lakini sielewi. Actually, kama unakumbuka tarehe 27 mwezi wa pili mwaka 2019, Dudu Baya kuna tamko ambalo lilitoka kwa waziri wa habari, sanaa, tamaduni na michezo Dr. Harrison Mwakyembe, ambapo alikuwa akizungumza na waandishi wa habari akasema kwamba ameliagiza Baraza la Sanaa la Taifa BASATA pamoja na Jeshi la Polisi waweze kumchukulia hatua Godfrey Tumaini almaarufu kama Dudu Baya kutokana na kitendo ambacho anakifanya katika mitandao mbalimbali ya kijamii kumdhihaki marehemu Ruge Mutahaba, kitendo ambacho kilionekana sio kizuri. Na kama unakumbuka Dudu Baya kabla hata ya kufariki kwa Ruge, kipindi kile tu tumepata taarifa za kuuma kwa Ruge, yeye alikuwa anapost katika Instagram yake ambayo anatumia Dudu Baya TZ, akawa anaposti anaandika kwamba ulidhulumu watu, kufa tu siku zote Mwenyezi Mungu hawezi kumponyesha mwenye dhulma, kama ulinyonya watu na haki ya mtu haiendi bure. Akawa na posti posti pale, tuliona Nandy alimjibu, Soudy Brown akamjibu, akaanza sasa kuwatukana, mara akawa na rekodi zile nguo za ndani, anasema hizi ni Nandy sijui ni na nini hivyo vitu fulani ambavyo vikawa vinaonekana tu katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Na kuna muda akaposti ile nani video kwamba anashangiliwa na watu, sijui ameenda mkoa gani kufanya show, akasema mimi ndo mamba Dudu Baya Konki Konki Fire sijui nini na nini, ikawa hivyo. Na hata kabla ya msiba wa Ruge, kama unakumbuka, Dudu Baya kuna baadhi ya vitu amevifanya huko nyuma mwaka jana, kudhihaki watu ambao wapo katika media mbalimbali, kusema ni mashoga, akawa anawatukana na waposti, anawataja majina. Kwa hiyo vitendo ambavyo alikuwa akivifanya hajaanza kuvifanya jana wala leo. So baada ya kuwa anafanya vile, watu wakasema hapana, Dudu Baya umevuka mipaka. Kile kipindi cha nyuma ulifanya vile, lakini watu tukanyamaza. Sasa hivi tena kwenye msiba unafanya hivi, kitendo ambacho sio kizuri. So baadhi ya watu walipaza sauti, wengine wakawa wakimtagi Dr. Harrison Mwakyembe ambaye ndiye waziri mwenye dhamana, wakawa wanasema kwamba hebu mchukulieni hatua huyu mtu, mbona amekuwa hivi, mbona amekuwa hivi. Na hatimaye tamko likatoka kutoka kwa waziri wa sanaa, tamaduni, habari, waziri wa habari, sanaa, tamaduni na michezo Dr. Harrison Mwakyembe akawa amesema vile, na tuliona kweli hatua ilichukuliwa, akawa ameitwa katika kituo cha polisi na baada ya pale ikatoka official statement kutoka kwa Baraza la Sanaa la Taifa BASATA kwamba wamesitisha kibali chake cha kufanya muziki kwa sasa hivi mpaka pale labda watakapokuja kusema kwamba wamemruhusu tena kuendelea na muziki. Kwa hiyo baada ya pale tena ilikuwa ni story kubwa kama unafahamu, alishikiliwa na akaja akaachiwa baadaye kwa dhamana. Ile ya habari tu ya kusema kwamba tunasitisha kibali chako na cha kufanya sasa hivi nani muziki mpaka pale ambapo labda baraza litakuja kusema kwamba tumemruhusu tena Godfrey Tumaini almaarufu kama Dudu Baya kufanya muziki, basi maisha mengine yataendelea. So baada ya pale tukajua labda atakuwa pia amezuiwa na katika mitandao mbalimbali ya kijamii kuposti. Sababu kama unakumbuka pia Wema Sepetu alipochukuliwa hatua na bodi ya filamu ikawa imemfungia, alizuia pia kuposti baadhi ya vitu katika mitandao mbalimbali ya kijamii ambavyo vinahusu sanaa na vitu ambavyo vinahusu mahusiano kwa ujumla. So ukiangalia pia Dudu Baya kama alishtakiwa, kama alichukuliwa hatua kwa sababu ya kumdhihaki marehemu na kutukana watu katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Sasa watu walitegemea labda hata ile mitandao ya kijamii atazuiwa kuitumia kwa vibaya, kuweza kuwa anaposti vitu vya kukashifu wenzia au nini. Lakini kitu kimekuja sasa cha tofauti. Tunaanza kumwona Dudu Baya tena anaanza tena kutukana watu katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Alianza kumposti Mange Kimambi akiwa na Hamisa Hassan Mobeto. Hii ni picha ambayo Hamisa alipost katika kumuishi birthday Mange Kimambi, akaa akimtakia kila laheri katika miaka yake 39 aliyotimiza. Kwa hiyo Dudu Baya ameichukua ile picha alafu akaenda kuingiza sauti. Ambacho kinazungumzika pale, anasema we Hamisa, wewe hicho kimdoli cha kuuzia nguo kwenye maduka sijui ni na nini umekitoa wapi, umekishika hapo. Maneno ambayo ni mengi sana alikuwa akizungumzika, kama ambavyo unaiona hiyo video hapo jinsi ambavyo alikuwa akiongea. Lakini pia akaenda tena akaipost katika ukurasa wake wa Instagram ambapo akaandika hivi: na kupitia kama upepo Mange Kimambi, I am Konki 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 Master, akawa vile viemoji vya fire. Unaona eh? Kwa alivyoandika vile basi.
Mange pia alina lile, Mange akaja akamjibu. Lakini mbali sasa na Mange pia, so baada ya kumposti Mange Kimambi vile akiwa katika ile picha na Hamisa na kuongea yale maneno yake kuandika hivyo, pia alienda akamposti Steve Nyerere. Steve Nyerere alimposti kwa namna tofauti sana. Unajua Steve alihudhuria msibani siku zote zile kuanzia kule Dar es Salaam mpaka ameenda Bukoba kuzika, na walivyokuwa Dar es Salaam media zilikuwa zinawafuata watu tofauti tofauti kwenda kufanya nao mahojiano, akiwepo Steve Nyerere. Wakamwambia kwamba yeye anachukuliaje kile kitu cha mtu labda kuwa anamdhihaki marehemu au anaposti anafanya vile. Steve alichojibu akasema kwamba unajua binadamu hatulingani akili, hatulingani upeo. Huyo atakuwa kama vile labda hayuko sawa kiakili, kwa sababu kama Mheshimiwa Rais ameweza kutuma salamu za rambirambi kwa familia ya Ruge Mutahaba pamoja na CMG kwa ujumla, yeye ni nani asiweze kumtakia heri marehemu na mpaka anaendelea kumdhihaki na kumtukana? Lakini pia akasema kama mawaziri na watu mashuhuri, yeye ni nani? Na akasema kwamba inabidi serikali ichukue hatua hili liweze kufanyika haraka, huyu mtu aweze kuchunguzwa akili yake na hata vyombo vya sheria viweze kumuhoji ili tuweze kuona mwafaka wa huyu mtu, kwa sababu vitu ambavyo anafanya si vizuri katika jamii na havipendezi hata kidogo. Kwa kile alichojibu Steve moja kwa moja kilikuwa kama vile kinamwattack Dudu Baya. Kwa hiyo alienda akaichukua tena ile video akaipost katika ukurasa wake wa Instagram, akaanza tena kama vile kutukana. Na kitu ambacho alikiandika akasema, na kupitia kama upepo tororo boy, akamtagi pale Steve Nyerere, afu akasema ufupi ni kilema, ndio maana vijitu vifupi wana vichwa kama kimba. Afu akaweka vile vimoji vya kucheka akasema I am konki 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 master konki fire, kitu ambacho akaandika pia kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa kama vile akawa anamtukana Mange, pia anamtukana Steve Nyerere, lakini Steve kama vile amekuwa mvumilivu, hajaweza kujibu chochote, lakini Mange uvumilivu umemshinda. Mange uvumilivu umemshinda. Mange ni mtu ambaye yani unajua unapomwattack Mange kwanza wewe mwenyewe umejipanga. Yaani Mange waga atakagi upumbavu. So Mange alienda pia akapost katika ukurasa wake wa Instagram, akaposti kitu ambacho kama vile yani anamcheka, alafu akaja akaandika hivi: we kichaa Mangunge, unipitie mimi kama walivyokupitia huko Lupango. Aka vile vimoji vya kucheka, akaendelea kuandika, pumbavu, umerudi na adabu na Ruge. Nasikia sasa hivi ukisikia jina la Ruge uharo unakutoka, ukikumbukia ulivyopitiwa ka upepo huko jela. Asante Mwakyembe, yule kichaa Mangunge kurudi na adabu na marehemu wa taifa. Umejua kutunyooshea mtu. Alafu naona sasa unaogopa kujirekodi video ukitukana, unaweka sauti tu. Haki Dudu Baya umenyooshwa. Sijui walikufanya nini huko jela. Yaani mpaka unaogopa kujirekodi ukitukana watu. Nimeamini jela kubaya hadi Dudu Baya kawa na adabu. Kiukweli Dudu Baya na kutukana huku unajificha sura. Kujirekodi Krishna du. Akaendelea kuandika sema yote 9-10, unajua ulipoondoka hatukukuachia hapo. Kumbuka Top Q ilikuwa ni Ruge. Mbona umerudi na kigia cha Mange? Kwani mimi ndo niliyefanya ufungwe jamani? Hasira ya kutatuliwa Marinda Lupango unanimalizia mimi jamani? Akaendelea kuandika kwamba jamani, jela kubaya, Dudu Baya mpaka anaogopa kutaja jina la Ruge. Nakojoa mie. Kama wewe kweli mwanaume uliyekamilika, embu muongelee tena Ruge. Pumbavu. Sasa hivi ukisikia jina Ruge zinakusanyana, ila Dudu Baya unatuchanganya ujue. Sisi tunataka umalizie Top ya Ruge alafu ndo uje kwangu. Mbona Top ya Ruge hutaki tena jamani? Uwi nakonyami. Akasema jamani, jela kubaya, Dudu Baya hakumuogopa Ruge akiwa hai, eti anamuogopa akiwa kafufikiwa futi 6. Nimeamini jela sio pazuri. Nasikia na sanaa umefungiwa. Sasa itakuwaje jamani? Si utarudi tena kwenye tabia zako za kifulani? Kwa hiyo na kujirekodi tena video za kuchamba watu ndo basi. Ila Ruge umemkosi mtu wangu jamani. Du, pole sana. Sitaki kujua ulivyo na hasira naye, na hisi unatamani na wewe ufe ili ukakutane naye huko akueleze. Jamani, Dudu Baya umekomeshwa. Jamani, kwetu raha tu, kichaa akili zimemrudia. Afu akaandika kwamba haya, nimekupa kiki ya kutosha mwezi mzima, kajambe mbele wewe. Kama vile akamtukana fulani hivi, kitu ambacho kikaonekana kama vile Mange alikuwa akimjibu Dudu Baya baada ya Dudu Baya kuweza kumposti na kusema kwamba yeye ni kama vile vimidori vya madukani vya kutangazia biashara, lakini pia akasema akamposti na Steve Nyerere akasema kwamba watu wafupi wanakuwa wana vichwa kama kimba sijui nani. Ameongea maneno fulani hivi ambayo si mazuri unajua. Lakini ndio vile mitandao ndivyo ilivyo. Huwezi kusema kwamba yeye ana makosa au Mange ana makosa. Wewe pia unaweza kuwa una mtazamo wako kuona kwamba inakuwaje, lakini watu wengi kama vile wamejaji kwamba Wema alipofungiwa alizuiwa kuposti katika mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini je, mbona huyu ameendelea kuruhusiwa anaposti? Lakini tumepata jibu kupitia Mange kwamba kumbe si kuposti tu, kwa sasa hivi aposti akijirekodi kama ambavyo alikuwa akiposti anaongea mwenyewe, sasa hivi anaingiza sauti, labda kitu ambacho aliruhusiwa au itakuwaje? Endapo Baraza la Sanaa la Taifa BASATA watasema chochote kile, basi hatutosita kukuletea kupitia hapa hapa Mwendokasi TV. Endelea kufuatilia YouTube channel yetu Mwendokasi TV na usikose kusubscribe, lakini usikose kubonyeza alama ya kengele pia hapo chini ili uweze kuwa kwanza kupata habari ambazo zinakuwa zimetufikia kwa muda mwafaka. Karibu tena kwa mara nyingine. Mimi naitwa Tuma, nikutakia siku njema, kwa heri.
Aise, hivi Hamisa Mobetto, ulikuwa duka gani ili ukakashikiliako kasanamu kanakotangaza mavazi kwenye maduka? Hivi ni miguu kweli au ni fito? Hamisa Mobetto, niambie, haka kasanamu ni duka gani? Sababu nataka nimpeleke hata mtoto wangu akanunue nguo. Aye, konki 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 master.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.